بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما زلنا في دروسنا من كتاب أشرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة، na bado katika kitabu الصيام. Tunaendelea katika darasa yetu kitabu cha sharh adabu kitabu adabu almashi ila salah, lakini tuko kitabu yani mufsidati siyam, mambo yenye kuharibu funga, mambo yenye kuharibu funga. Na tumeangalia juzi kwamba ameelezea kula na kunywa na vile vile kuingiza kitu kama dawa katika koo ambayo inafika katika koo, au kujitia kitu kooni vile kumeza kitu au kujitapisha kwa makusudi au kupiga chuku, ni katika mambo yanayofungua yanabadilisha funga. Na tukaelezea jana vile vile kuhusu mtu akifungua kwa bahati mbaya, yani akifutari kwa bahati mbaya akafanya hayo kwa kukosea kwamba hatofungua. Leo tunaangalia kauli ya Sheikh aliposema wa qawluhu walahu al-aklu washurbu ma'a shakki, na anatakiwa yeye ale na kunywa pamoja na shaka, fi tului alfajr, akiwa na shaka kuchomoza alfajiri, yani alfajiri akawa hana uhakika umechomoza, na shaka tu, basi anaruhusiwa kula na kunywa pale mpaka ahakikishe. Nayo liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum, mpaka ibainike kwenu nyinyi, khaytul abyad, uzi mweupe, min alkhaytil aswad, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri, wa alfajiri. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni kubainika alfajiri, sio shaka. Shaka bado inakuwa inabakia na usiku, bado usiku ungalipo. Kwa hiyo inaruhusiwa kula na kunywa kwa sababu hiyo. Ndio anasema Sheikh hapa Abdul Muhsin Al-Abbad anasema liman arada siyama al-akl wa shurbi ma'a shakki fi tulu'i al-fajr, kwa yule ambaye atakayetaka kufunga basi anaruhusiwa kula na kunywa pamoja na shaka ya kuchomoza alfajiri. Lianna al-imsak, kwani kujizuia kutokula na kunywa na mambo mengine yanayofunguza, unita bitabayyuni alkhayti, kumefungamana na kubainika alkhaytu alabyad, uzi mweupe, min alaswad, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri, alfajiri, fil aya, ambayo katika aya. Kwa hiyo kumefungamana pale kufanisha na kubainika ule alfajiri, imebainika kweli ule uzi mweupe, na ule weupe kule ule ukwenda hivi mrefu ule unakwenda juu ushaonekana. Kama haijabainika na shaka, basi anaruhusiwa kula na kunywa kama kawaida, kwa sababu vitu vimefungamana na hilo. Anasema walahu al-aklu washurbu, na inamjuzia yeye kula na kunywa, maa shakki fi tului alfajr, pamoja na shaka ya kuchomoza alfajiri, ana shaka nayo manake sije kuwa inachoisha chomoza, basi anaruhusiwa kula na kunywa mpaka ibainike hilo. Na ndio kwa kauli yake Allah aliposema kwa kulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hata yatabayana lakum, mpaka ibainike kuna nyinyi alkhaytul abyad, uzi mweupe, min alkhaytil aswad min alfajiri, kutokana na uzi mweusi katika alfajiri. Haki alfajiri tunakuja uzi ile mweupe na kuna kucha manake. Kwa hiyo kibainika hiyo hapo ndio inatakiwa kula. Ndio Sheikh akasema kwa yule ambaye atakayetaka kufunga basi anaruhusiwa kula na kunywa pamoja na shaka ya kuchomoza alfajiri, kwani kujizuia alimsaki hunita bitabayyuni alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, kumeambatanishwa na kubainika uzi mweupe na kutokana na uzi mweusi katika alfajiri, yani bainike alfajiri ya kweli. Kwa hiyo kama haijabainika katika shaka bado hawajaweza kufungua. Wal aslu baqa'u al-layli, na asili yake hapo inakuwa ni kubakia kwa usiku, kwa sababu yana shaka, hana uhakika, hata yatabayana tuluu alfajiri, mpaka ibainike kuchomoza alfajiri, ibainike kwamba alfajiri imechomoza. Pia kauluhu, na kauli yake Sheikh aliposema waman aftara bijima'in, na yule ambaye atakayefungua kwa kufanya tendo la ndoa na mkewe, fakafara, basi kafara, fa alayhi kafara, fa alayhi kafara, basi juu yake itamdugizia yeye atoe kafara. Atoe kafara ya dhihar, Maa alqadha, atatoa kafara ya dhihari kama ile kudhihiri, kumfananisha mkeo na mama yako vile, pamoja na kulipa ile siku atailipa. Watukrahu alqublatu liman tataharrak shahawatuhu, na panachukiza swala la kumbusu mtu, kumbusu mkewe kwa yule ambaye matamanio yake yanatikisika, ni makubwa, manake hayawezi kuyazuia, yanakuja kwa haraka. Basi panachukiza kwake yeye kumbusu mkewe. Anasema waljimau fi nahari Ramadhani, na kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, yajibu alayhi kafaratu mithlu kafarati dhihar, ina wajibu juu yake kutoa kafara mfano wa kafara ya dhihari. Na ile aliyosema Allah kule ya kumwachia huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60 kuwalisha chakula cha kushiba, sio tonge moja moja mpaka washibe. Kwa hiyo zitakuwa kafara yake hiyo, allati ambayo dhakaraha Allahu azza wa jalla, ameitaja Allah azza wa jalla fi awwali surati al-Mujadala, katika mwanzo surati al-Mujadala pale. Wayadullu lidhalika hadithu Abi Huraira, na inajulisha hayo hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema bainama nahnu julus, wakati sisi tulikuwa tumekaa, inda rasuli, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaahu rajulun, basi mara akamjia yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, halaktu, nimeangamia mimi. Qala, mtume akasema malak, una nini wewe? Qala, akasema waqa'tu ala imraati, nimemwingilia mke wangu, wa ana saim, na mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa yule mtu, hal tajidu raqabatan ta'tiquha, je, unayepata mtumwa wewe umwache huru? Yani shingo ya mtumwa manake, yani mtumwa manake umwache huru. Qala, akasema la, hapana. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, basi je unaweza kufunga miezi miwili ya kufuatana? Qala, akasema la, hapana. Qala hal tajidu it'amu 60 miskin, je unaweza kupata wewe chakula cha kuwalisha maskini 60? Qala, akasema la, hapana. Alhadith, hadithi refu hiyo, kaikata tu hapo. Rawahu al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari katika rakamu 1936 na Muslim rakamu 2595. Wayajibu alaihi ma'al kafara, na inawajibu juu yake pamoja na kafara atakayoitoa alqadha, kulipa dhalika leo, siku hiyo, alladhi afsadahu, ambayo ameiharibu biljimai, kwa kufanya jimai, yani kufanya tendo la ndoa na mkewe. Na sitiza na mkewe, maana asije akachukulia mtu kwamba akaja akachukua mwanamke kazini huko alafu akaona ndoa tayari inasihi, hiyo jambo jingine kabisa hilo. Wala yuqabbilu, vile vile anasema wala simbusu man, yule mtu ambaye tataharaku shahawatuhu biltaqbil, yani shahawa zake zitatikishika kwa kubusu, yani akimbusu shahawa zitakuja, hatahisi kutaka kufanya tendo la ndoa, basi asije akafanya mtu kama huyo. Lialla yu'ridha siyamahu lilifsadi, ili asije akaipelekea funga yake katika kuiharibu kwa kufanya hivyo. Ndio asema man aftara biljimai fa alayhi kafaratu dhihar, ama atakayefungua kwa kufanya tendo la ndoa basi juu yake kutoa kafara ile dhihari. Mtu alomfananisha mama yake na mkewe, tahara yake aliyotaja Allah katika Qur'ani kule kwamba tahriru raqabatin au fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, ikiwa hakupata hiyo, lakini sio haku nini hakupata, manake hakuweza, basi atafunga miezi miwili iliyofuatana. Fa in lam yastati, ikiwa hawezi hapo, fa it'amu 60 miskina, basi atakiwa alishe maskini 60. Hapo tena hakutoa hiari nyingine Allah kamalizia hapo. Kwa hiyo utamwajibikia yeye kutoa kafara hiyo hiyo. Watukrahu qubla liman tataharaku shahawatuhu, na panachukizwa kubusu kwa yule ambaye matamanio yake yatatingishika, maana yake atatamani kwenda kufanya tendo la ndoa, hataiharibu funga yake kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ndio darsa yetu ya leo insha Allah taala. Bado tutakuja kuendelea kesho, wayajibu ijtinabu kadhbi wal ghiba. Hii itakuja kuendelea kesho insha Allah taala. Wa leo naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa insha Allah. Almuhimu kufuatilia na kusikiliza na kupata faida, kuzingatia kinachosemwa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ala afwa minkum.